Hadithi ya kusomwa Suratul Fatiha bila bismillahi na kusomwa Suratul Fatiha pamoja na bismillahi, yani kudhihirisha bismillahi na kutodhihirisha. Kuna mapokezi yamepokewa kutoka kwa Sayyidina Abu Bakr, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman na fulan na fulan, walikuwa wakifungua swala bilhamdulillahi rabbil alamin, walikuwa wakianza kuswali kwa kusoma alhamdulillahi rabbil alamin. Sasa wengine watu wa hadith au fiqh wakafahamu hii maana ya kwamba kina Sayyidina Umar, kina Sayyidina Abu Bakr, Sayyidina Uthman walikuwa wakianza kuswali wanaswali kwa kusoma alhamdulillahi rabbil alamin. Wengine wakafahamu ni kwamba hawa wanaanza na alhamdu moja kwa moja bila bismillahir rahmanir rahim. Tumeelewana vizuri? Wengine wakafahamu riwaya hii hii kwamba maana ya kwamba walikuwa wakisoma alhamdulillahi rabbil alamin inamaanisha walikuwa wakisoma Suratul Fatiha ambayo jina lake lingine laitwa Suratul Hamdu. Walikuwa wakisoma alhamdu, haikumaanisha kuwa hawasomi bismillahi. Ni kama kumwambia mtu hebu tusome Suratul Fatiha, tusome alhamdu. Je, utakuwa umemwambia usisome bismillahi kwa kumwambia soma alhamdu? Tumefahamiana vizuri? Sayyidina Abu Huraira anasema swala yangu ndiyo inayofanana sana na swala ya Mtume. Akataka kuwafundisha walioko msikitini, akamwambia na ngojeni niwafundishe. Akaanza kufunga swala, akaanza kusoma bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Akaanza na bismillahi na akaeleza kwamba mimi swala yangu ndo inafanana zaidi na swala ya Mtume. Ikawa hadithi hii ni sahihi, na nyingine iliyokuja walikuwa wakisoma alhamdu vile vile ni sahihi, lakini ikawa ni mutarib, kwa sababu katika riwaya hiyo nyingine imepokewa kwa njia za watu tofauti tofauti, kwa kuongezwa ama kupunguzwa. Ikawa hadithi hii ikaitwa ni mutarib, ikarudiwa kwenye asili. Alhamdu ina bismillahi, haina bismillahi? Inayo bismillahi. Kwa hiyo tutachukulia kwamba al-aslu ni kubebwa kuliko kuachwa, yani i'mal ni bora kuliko ihmal, wanasema.